Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya kabisa, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo nikukaribisha sasa kwenye sehemu ya 23 na sehemu ya 24 simulizi yetu Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Sasa mwanafamilia wa Simulizi Arena, kabla tujaendelea na sehemu hii ya 23 na sehemu ya 24, hebu tujikumbushe kidogo kule ambapo tulipokuwa tumetoka katika sehemu ya 21 na sehemu ya 22. Nakumbuka katika sehemu ya 21 na sehemu ya 22 tulikuwa tumeona pale matatizo jinsi alivyokuwa amemkuta binti Salome, na sasa alikuwa amesaidiwa na yule binti ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Amina. Ila sasa wakati Salome yupo pale nyumbani kwa kina Amina, aliingia mzee mmoja hivi ambaye alikuwa ni baba yake na Amina, na mwisho wa siku Salome pamoja na mzee yule waliweza kutambuana. Lakini mpenzi msikilizaji, hatujajua kwa nini Salome na mzee yule waweze kufahamiana. Huyo mzee ni nani na kwa nini amemfahamu Salome? Basi tuungane hapa kwenye sehemu ya 23 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Vile vile mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, nizidi kukuomba kwamba usiache kubonyeza neno subscribe hapo kama kweli wewe ni mpenzi wa simulizi, na vile vile kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Kwa hiyo basi nikukaribishe sana kwenye sehemu ya 23 Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Karibu sana. Basi mpenzi msikilizaji, Salome na mzee yule walikuwa wakiangaliana pale mpaka pale Amina alipoweza kuvunja ukimya. Aliweza kumwambia baba yake ambaye kwa muda ule alikuwa amesimama huku miguu yake ikiwa anacheza cheza hivi, kwa sababu bado alikuwa akionekana kwamba alikuwa amelewa sana. Baba, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Salome, alisema Amina, na alikuwa akimwangalia baba yake ambaye yeye alikuwa akimtazama Salome kwa sura ya kilevi. Wote wawili waliweza kutambuana, yani Salome na huyo mzee huyo, kwa sababu walikuwa wameonana masaa machache tu yalikuwa yamepita hapo nyuma, wakati Salome alipokuwa amejificha kwenye kile kichaka kile, na alikuwa ameshuhudiwa na mlevi mmoja hivi ambaye kwa sasa ndio alikuwa amesimama pale mbele yake. Salome sasa alianza kukumbuka kama kuna jibu lolote baya aliweza kumjibu mzee yule wakati alipokuwa amekutana pale kichakani, lakini aligundua kabisa kwamba hakumjibu vibaya wala kumjibu chochote kibaya kile. Basi Salome alibaki tu pale kusikiliza hatima yake. Lakini mzee yule baada ya kumwangalia Salome kwa muda, aliweza kutoka pale mlangoni na kwenda kukaa pale alipokuwa amekaa binti Salome. Hofu ilizidi kumtanda Salome kwa sababu hakujua nini anataka kufanya mzee yule. Amina yeye alikuwa kimya tu akimtazama baba yake ambaye alikuwa amekaa pale alipokuwepo binti Salome. Binti, samahani sana kwa kilichotokea usiku wa jana. Mimi sikuwa na lengo baya na wewe. Pia nimekuletea kitu ambacho ulikidondosha pale bila kujua. Sikujua nitakupataje, ila nashukuru nimekuona hapa, alisema mzee yule, na alikuwa akimpatia kitambaa Salome. Kiukweli Salome macho yake yaliweza kumtoka pima baada ya kuona kitambaa kile. Yaani alishtuka sana. Kilikuwa ni kitambaa chake kile ambacho alichokuwa ameweka ile sarafu ile. Mapigo ya moyo ya Salome yalikuwa yakimwenda mbio, na alikuwa akifungua kitambaa kile kwa sababu kitu cha muhimu ambacho kilichokuwepo katika kitambaa kile kilikuwa ni zaidi hata ya mambo yote yanayotokea. Kilikuwa ni kitu cha muhimu sana kwake. Ile sarafu ambayo alikuwa amepewa na Bibi Malkia ile, kwamba aweze kupeleka kule nyumbani kwao, na wao ndio watakaojua nini maana sarafu ile. Basi Salome anajikuta akivuta pumzi ndefu sana baada ya kuweza kuiona sarafu ile alikuwa amekabidhiwa na Bi Malkia. Anageuza macho yake na kumwangalia mzee yule, kisha anamwambia, asante sana baba yangu, asante sana. Sijui nikwambie neno gani baba.
Ila acha niseme tu asante sana, alisema Salome, na alikuwa akitoka pale alipokuwa amekaa na kupiga magoti. Hakuna haja kufanya hivyo binti yangu, hakuna haja kufanya hivyo, alisema mzee yule, na kisha alimnyanyua pale Salome. Amina yeye alikuwa haelewi chochote kile kwa sababu hakujua ni wapi alipokuwa amekutana Salome na baba yake. Yeye aliendelea kutazama sinema ambayo ilikuwa ikiendelea pale mbele yake. Basi mzee yule baada ya kumnyanyua pale Salome alibaki kumwangalia tu na kumgeukia mwanaye ambaye alikuwa ni Amina, kisha akamwambia, kuanzia leo hii huyu binti atakaa na sisi hapa. Umesikia mwanangu? Alisema yule mzee na kumgeukia Salome pale ambaye yeye alikuwa anamwangalia tu bila kuzungumza chochote kile. Karibu sana, alisema mzee yule na kunyanyua chupa yake ya pombe kisha kaelekea nayo chumbani kwake. Salome, unajua kama una bahati sana, baba yangu mimi ni mpaka kutokea kukukubali. Ni kazi sana. Sijui imekuwaje mpaka amekukubali mapema namna hii, alisema Amina. Alikuwa akiacha tabasamu baada ya mzee wake kuondoka pale. Amina, yani kiukweli nimeogopa sana. Na pia nimejifunza usije ukamdharau mtu. Yani baba yako ameniletea kitu ambacho ni kikubwa sana na sijui ingekuwaje kama kingepotea. I see. Namshukuru sana. Yani ameniokoa sana, alisema Salome kwa utulivu pale, na alikuwa akishika ile sarafu ambayo ilikuwa mkononi mwake. Unahisi kwamba hiyo sarafu ina maana gani? Amina alimuuliza Salome. Kiukweli mimi hapa sifahamu chochote kuhusu hii sarafu, ila nimeambiwa kwamba nikifikisha nyumbani niwaonyeshe na wao ndio watakaoweza kujua ni kitu gani ambacho kimejificha katika sarafu hii. Bi Malkia kunifafanulia chochote kuhusu sarafu hii. Hakuniambia chochote kile. Sasa Salome, tunafanyaje? Maana upo kwenye matatizo makubwa sana, na Sister Teresia ambaye ulikuwa unamtegemea ndio hivyo tena kapoteza maisha. Sasa nani atakusaidia kwenda kuonana na Padre Samsoni bila kufanya madhara yoyote yale? Aliuliza Amina. Kwanza sina uhakika kama Sister Teresia amekufa. Mimi sina uhakika. Salome, kwa hali aliyokuwa nayo sidhani kama atakuwa ni mzima. Hapana, hawezi kuwa mzima. Amekufa Sister Teresia. Amina alizungumza na kufanya Salome aweze kumuuliza kwa kushtuka baada ya kusikia kwamba kwa hali aliyokuwa nayo inaonekana kabisa kwamba Sister Teresia alikuwa ameshafariki. Ina maana hujathibitisha kifo cha Sister Teresia? Aliuliza Salome kwa mshangao kidogo. Kama nilivyokuambia awali, sisi hapa tulimpeleka tu hospitali na hali aliyokuwa nayo sidhani kama atakuwa ni mzima. Hatukupata taarifa yake moja kwa moja, ila nilivyomwangalia tu nikajua kabisa kwamba atakuwa ameshapoteza maisha, na hata watu wa pale kazini wanalijua hilo, alisema Amina na kufanya Salome aweze kushusha pumzi ndefu kidogo, kwa sababu kidogo alishaanza kuingiwa na matumaini huenda kwamba Sister Teresia bado alikuwa ni mzima, japokuwa alikuwa katika hali mbaya tu. Nahitaji kwenda kujua ukweli. Nahitaji kwenda kule kanisani ili niweze kuthibitisha hilo, alisema Salome, na kiukweli alionekana kabisa kudhamiria kuelekea kule. Yeye alikuwa akimaanisha kile kitu ambacho alichokuwa kikisema. Sasa Salome, au ni kama itakuwa hatari kwako? Kwa sababu unatafutwa kila kona. Polisi wanakutafuta kwa sababu ya mauaji ya Eleni. Pia watu waovu nao wanakutafuta. Unahisi utakuwa salama kweli huko uendako? Amina aliweza kumuuliza pale Salome na kufanya Salome tabasamu kidogo, kisha akamwambia Amina, kama nilivyokuja hapa Na natumaini huko nitakwenda salama pia, alisema Salome kwa ujasiri mkubwa sana. Sawa basi, subiri jioni utaenda. Ila mimi nakuonea huruma sana Salome, kwa sababu najua kabisa unaenda kuingia kwenye matatizo. Usijali Amina, acha nikahakikishe, maana kumpoteza Sister Teresia ni mbaya sana. Yaani yeye ndio msaada wangu, yeye ndio kila kitu kwangu. Nahitaji kumuona Samson pia. Nahitaji kurudi nyumbani kwetu nikiwa salama. Sitaki kuona tena damu zikiwa zinamwagika mbele yangu. Umesikia dada Amina? Sawa Salome, ila kwa makini sana basi, alisema Amina na kuondoa vyombo ambavyo vilikuwa pale mezani. Na muda ule tayari alikuwa ameshamaliza kupata chakula pale. Sasa wakati Salome akiwa anawaza jinsi ya kwenda pale kanisani kuthibitisha kifo cha Sister Teresia, Paroko Samson yeye alikuwa mbali kidogo pale na kanisa. Alikuwa ameegesha gari lake mbali kidogo na barabara kuu, na alikuwa ameshuka na kukaa sehemu ambayo ilikuwa na mti mmoja hivi. Palikuwa na kivuli kidogo. Lengo lake Paroko Samson lilikuwa sio kupunga upepo wa pale, bali lilikuwa ni kutuliza mawazo yake ambayo kiukweli muda ule yalikuwa yameongezeka sana kutokana na hali mbaya ambayo ilikuwa mbele yake. Hivi hawa watu wanajua kwamba wananiweka katika matatizo makubwa sana. Kwa nini wanafanya kazi kizembe namna hii? Yaani siwaelewi hata kidogo, alijiongelesha pale Padre Samson, na alikuwa akibonyeza simu yake na kuweka sikioni. Simu ile iliweza kuita kwa muda lakini haikuweza kabisa kupokelewa. Alipiga tena na safari hii alikuwa amechukia kidogo kwa sababu bado simu ile ilikuwa ikiita, ila ilikuwa haipokelewi, kitu ambacho kilimchanganya sana Paroko Samsoni. Kwa nini apokee simu huyu? Hivyo najua kwamba ni mzima. Unajua kwamba ni mzima hawa. Yeye anazidi kuni confuse kwa kweli. Wanatambua kwamba ni mzima, alizidi kujiuliza Paroko Samsoni, na bado alikuwa akiangalia simu yake. Basi baada ya kuona simu ile haipokelewi, aliamua kufungua upande wa ujumbe mfupi kisha kaandika ujumbe na kuutuma. Jamani, yule mtu mnayedhani kwamba amekufa, nimepata taarifa zake kwamba ni mzima. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe ambao Paroko Samson aliweza kuandika bila hata kuficha ficha maneno. Salome, siwezi kukuacha salama. Kwa nini umekuja kuniharibia sifa ambayo nimeijenga hapa kwa muda mrefu? Kwa nini Salome umekuja hapa? Alijisemea Paroko Samson ambaye kwa muda huu sasa alikuwa amechukia sana. Yaani kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson alikuwa amebadilika sana. Hakuwa mcheshi kama yule Samson wa kule kijijini Kilanze ambaye kwa sasa alikuwa akisimama madhabahuni na kila mtu alikuwa hataki kabisa kuacha kumsikiliza. Lakini sasa Samsoni aliamua kabisa kuwa mnyama baada ya kumuona Salome. Alisema kabisa kwamba alikula kiapo cha kulitumikia kanisa kwa weledi wa hali ya juu. Yeye kila alipokuwa akifikiria juu ya aibu ambayo ingekuja mbele yake baada ya kujulikana kwamba alikuwa na mtoto, ilizidi kabisa kumtia hasira juu ya binti Salome, na ndio maana alikuwa amechukia sana ujio wa Salome pale jijini Dar es Salaam. Sasa wakati akiwa kwenye mawazo mazito, Paroko Samson alishangaa kusikia simu yake ikianza kuita. Alichukua simu ile na kuiweka sikioni. Tumepata taarifa mkuu, tunaifanyia kazi muda huu, na yule mwingine hajaonekana kule tulipokuwa tumemfuatilia. Ila kwa sasa tumepata maelekezo kwamba kuna sehemu anapatikana, tunaelekea huko mkuu, alisema mtu yule wa upande wa pili baada ya simu ile kupokelewa. Sawa, kuweni waangalifu basi, hakikisheni kwamba kazi inakwenda sawa, alisema Samson na kusimama pale, kisha akapanda kwenye gari yake. Paroko Samson aliwasha gari yake na kuondoka eneo lile, na asijulikane ni wapi alipokuwa akielekea.
Sasa kwa upande wa binti Salome, alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuelekea kule kumuona Sister Teresia kama alikuwa amekufa kweli ama alikuwa bado hajafariki. Salome alikuwa akijiandaa haraka haraka kwa sababu muda huu ulikuwa ni jioni na hakutaka kabisa kukawia kukaa huko. Alikuwa akihisi kabisa kwamba bado watu waovu walikuwa wakimfuatilia. Pia Salome hakutaka kabisa kuelekea polisi kwa sababu alikuwa akijua fika kabisa kwamba nako alikuwa akitafutwa. Na alikuwa ni mwoga sana wa polisi Salome. Amina, mimi naenda na nitarudi muda sio mrefu. Lengo langu ni kwenda kuhakikisha kwamba ni kweli Sister Teresia amekufa au hapana. Kwa hiyo nitarejea, umesikia Amina? Alisema Salome baada ya kumaliza pale kujiandaa. Sawa Salome, ila kuwa mwangalifu sana maana hali sio nzuri sana huko nje. Mimi utanikuta hapa nyumbani na kusubiri, umesikia? Alizungumza Amina ambaye kiukweli alikuwa ni binti mwenye moyo wa upendo sana kwa sababu alijitolea kabisa kumsaidia Salome. Yeye alikuwa amejitolea kwa hali na mali. Alikuwa ni kabinti fulani hivi kazuri, japokuwa alikuwa akifanya kazi ile kazi zetu za uhudumu ule, lakini alikuwa ni binti ambaye anajielewa na ni binti ambaye unajua unaweza kudharau mtu fulani hivi kwa sababu labda ya kazi yake anayoifanya, lakini kuna kitu kikubwa anaweza akawa nacho mtu huyo. Na hata ulipokuwa ukimwangalia huyo Amina, unaweza kusema kwamba labda alikuwa ni mtu ambaye mcharuko, mtu asiyekuwa na moyo wa upendo, lakini hakuwa hivyo. Alikuwa tu ni kabinti moja kazuri zuri hivi, na vile vile pale kalikuwa na moyo wa upendo kwa sababu kalikuwa kikimpenda sana, ni kamejitolea tu kumpenda tu Salome na kumsaidia. Basi Salome anatoka pale nyumbani na alikuwa amembeba mwanae kwa ajili ya kuelekea kule kanisani ili aweze kupata taarifa kamili kwamba Sister Teresia alikuwa amefariki ama hapana. Kwa kuwa kidogo Salome kwa muda huo alikuwa ameshazunguka jiji zima la Dar es Salaam, alikuwa kidogo ameshalifahamu sasa. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa yeye kwenda kufika kule kanisani. Basi alipokuwa amefika pale kanisani, kwa mbali kidogo aliweza kuangalia mazingira. Watu walikuwa wakiingia pale kanisani na wengine walikuwa wakitoka pale kanisani. Hapakuwa na watu wengi sana kwa sababu ilikuwa sio siku ya ibada, yani ilikuwa siku ya Jumapili. Ila palikuwa na misa ambazo zilikuwa zikiendelea pale kanisani kama siku zote. Salome alikuwa makini sana kuangalia kule kanisani. Na hapo ndipo alipoweza kumshuhudia Padri Samson akishuka pale katika gari lake ambalo lilikuwa limeingia pale kanisani muda mchache tu. Salome alizidi kumwangalia pale Padri Samson ambaye kwa muda ule alikuwa akiingia pale kanisani na baada ya kusalimiana pale na watu kadhaa hivi pale nje. Lakini wakati bado akiwa ameganda pale kumwangalia Padri Samson, alijikuta akivutwa pembeni binti Salome. Sasa jasho lilianza kumtoka binti Salome kwa sababu hakujua ni nani ambaye alikuwa amemvuta pale pembeni. Haitakiwi kuwa hapa muda huu. Upo kwenye hatari kubwa sana. Upo kwenye hatari. Mtu huyo aliweza kumwambia pale Salome na kufanya Salome ageuke pale kumwangalia ni nani ambaye alikuwa amemuongelesha pale. Mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni tukio la kushtukiza sana kwa binti Salome. Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo ni mwisho wa sehemu ya 23. Tunaendelea hapa na sehemu ya 24. Nini ambacho kinaendelea hapo kwa binti Salome? Huyu alikuja kumsaidia Salome hapo, yani kumtoa pembeni hapo ni nani? Na kwa nini anasema kwamba Salome yupo kwenye hatari? Usiache kuendelea hapa kusikiliza simulizi hii. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji. Na vile vile usiache kusubscribe hapo kama kweli wewe ni mpenzi wa kusikiliza simulizi. Bonyeza hapo neno subscribe kwenye channel ya Simulizi Arena. Basi twende katika sehemu ya 24. Baba Paroko, sikutoa mimba yako mchukue mwanao. Karibu sana sana sana. Basi Salome anageuza shingo yake pale na kumuona sister ambaye alikuwa amesimama mbele yake.
Hakuwa Sister Teresia bali alikuwa ni sister mwingine kabisa. Salome alikuwa amebaki kumshangaa sister huyo kwa sababu hakumjua kabla. Yeye alikuwa akimfahamu Sister Teresia peke yake, japo palikuwa na masista wengine pale kanisani. Salome aliogopa sana, lakini sister yule alionyesha ishara kwamba asiogope. Naitwa Sister Mary, nina ujumbe wako hapa nataka nikupatie, alisema yule sister na kumvuta Salome pembeni zaidi, kisha akamwambia, natumai kwamba wewe ndio Salome, aliuliza Sister Mary na kumfanya Salome aitike kwa kichwa pale kwamba ni yeye. Sikia Salome, upo kwenye hatari kubwa sana. Naomba uondoke hapa haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana kabisa ondoka katika mkoa huu. Sister Teresia ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe, kwa sababu alikuwa katika mashaka makubwa sana na usalama wako. Salome, naomba uondoke kabla maafa hayajakukuta. Naomba uondoke Salome, alisema Sister Mary kwa msisitizo mkubwa sana. Naomba kujua tu kwamba Sister Teresia yupo wapi kwa sasa, aliuliza Salome kwa utulivu wa hali ya juu. Sister Teresia ni mzima, japo yupo kwenye hali mbaya sana, anapigania uhai wake. Sisi tunamwombea aweze kurudisha uzima wake. Salome, nakuonea huruma sana na naomba uondoke hapa, alisema Sister Mary na kumwacha Salome pale akiwa na mshangao mkubwa sana juu ya hali ya Sister Teresia. Hakutaka kabisa kuamini kwamba Sister Teresia alikuwa ni mzima. Yale maneno alikuwa ameyasikia kwamba Sister Teresia alikuwa ni mzima. Kikweli aliweza kumpa faraja sana binti Salome. Yeye alikuwa ameshajua kabisa kwamba Sister Teresia alikuwa ameshapoteza maisha. Sister, kwani chanzo cha yote haya ni nini Sister? Salome, chanzo ni wewe hapo Salome. Sister Mary aliweza pale kumwambia Salome na kumwacha Salome kwenye mawazo mazito. Salome, naomba uondoke hapa, alisema Sister Mary na kuondoka pale haraka sana, na alikuwa akigeuka kumwangalia kama Salome na yeye alikuwa ameondoka katika eneo lile. Basi Salome wala hakutaka kabisa kuendelea kukaa pale, kwani aliondoka haraka sana kurudi kule alipokuwa amemwacha Amina, kule alipokuwa akiishi na Amina kule. Na kichwani mwake alikuwa na furaha sana baada ya kusikia kwamba Sister Teresia alikuwa ni mzima, japo alikuwa katika hali mbaya sana. Alimshukuru sana Mungu wake. Hakutaka kabisa kusikia kifo cha Sister Teresia. Alimpenda sana sister yule ambaye alikuwa ni mkarimu sana kwake. Basi Salome alipokuwa amekaribia pale kwenye ile nyumba ambayo alikuwa akiishi Amina pamoja na baba yake, alijikuta kama akisimama hivi. Kwa sababu nywele zake zilikuwa kama zimesisimka hivi baada ya kuona watu wakiwa wamesimama pale nje ya nyumba ile. Kwa kuwa muda huo giza lilikuwa tayari limeshaingia, Salome aliweza kujificha kwenye kichaka cha karibu na alikuwa akiangalia kule ambapo watu wale walikuwa wamesimama. Basi watu wale baada ya kujadiliana kwa muda walitoka pale na kuanza kuelekea katika usawa ule alipokuwa amejificha binti Salome. Sasa Salome aliweza kabisa kuwatambua watu wale kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya pili kuwaona. Hawakuwa watu wengine bali ndio wale walikuwa wamesababisha kifo cha Hereni. Kengele ya hatari ilianza kulia kichwani mwa binti Salome na kujikuta akitetemeka kwa hofu sana. Basi watu wale waliweza kufika karibu kabisa na pale alipokuwa amejificha bila ya kumuona. Alikuwa akitetemeka sana binti Salome, lakini baada ya watu wale kupita alitulia kwa muda kidogo ili kuhakikisha kwamba alikuwa salama. Basi baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa salama, watu wale walikuwa tayari wameshaondoka katika eneo lile. Anatoka pale alipokuwa amejificha kwa kichwani mwake akifikiria nini ambacho kimetokea pale ndani. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alikuwa akimfikiria binti Amina ambaye alikuwa amemuacha pale nyumbani, na alikuwa akitembea huku akionyesha kabisa alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu ya ule ukimya ambao ulikuwa pale umetawala katika nyumba ile. Salome anashika kitasa na kuanza kufungua mlango ule ili aweze kuingia ndani.
Mungu wangu, nini hiki? Alisema binti Salome kwa kuhamaki sana, na alikuwa amekodoa macho yake pale chini. Salome hakutaka kabisa kuamini baada ya kushuhudia miili ya watu wawili ikiwa pale chini. Na sio miili ya watu wengine, bali ilikuwa ni miili ya Amina pamoja na baba yake. Damu zilikuwa zimetapakaa pale ndani na zilimuonyesha wazi Salome kwamba watu wale walikuwa tayari wameshauawa. Alilia sana binti Salome kila alipokuwa akimwangalia Amina ambaye ndio kwanza ametoka kufahamiana naye siku hiyo. Kwa nini Amina? Kwa nini Amina umeuawa? Kwa nini umetoa uhai wa binadamu mwenye moyo safi kama wewe? Amina, nakuomba uamke tafadhali. Naomba uzungumze na mimi kwa mara nyingine tena. Kwa nini unaondoka bila ya kuniambia na kuniacha mwenyewe? Kwa nini Amina? Kiukweli mpenzi msikilizaji, Salome alilia sana. Na alikuwa akimtikisa Amina ambaye kwa muda alikuwa kimya tu na damu zilikuwa zikimtoka pale alipokuwa amechomwa na kisu. Salome alimtazama pia yule mzee yule ambaye ni baba yake na Amina na kugundua kwamba naye alikuwa amepoteza maisha. Hapo ndipo Salome alipoweza kabisa kutambua kwamba chanzo cha mambo yote yale yalikuwa ni yeye mwenyewe. Alijifikiria sana na kujiuliza kama chanzo ni yeye, sasa nani ambaye amesababisha mauaji yale? Kiukweli Salome alikuwa akiwaza sana na alikuwa amepiga magoti pale chini ilipokuwa miili ile. Sasa wakati Salome akiwa pale, alishangaa kusikia sauti za watu zilikuwa zinakuja pale. Kwa haraka sana Salome alirudisha ile miili kama ilivyokuwa hapo awali na kuingia kwenye chumba kimoja hivi kisha akajificha. Pale Salome alipokuwa amejificha aliweza kusikia vyema kabisa kilichokuwa kikiendelea pale sebuleni. Salome aliweza kusikia sauti za watu wakiingia pale ndani na kuanza kuzunguka zunguka pale ndani. Inaonekana bado hajarudi, labda tulihisi vibaya. Ilikuwa ni sauti ya mtu wa kwanza alikuwa akizungumza. Mbona mimi machari amenicheza na kugundua kwamba kuna mtu amekuja humu, alisema mwingine na kufanya akatishwe kidogo pale. Sasa kama amekuja humu ndani yupo wapi? Lakini wakati wanajibizana pale alishangaa kusikia sauti ya chupa ikidondoka hivi kutokea kule chumbani. Ndipo vijana wale waliweza kushtuka sana na kushika silaha zao vizuri kwa ajili ya kwenda kumdhuru mtu yoyote alikuja pale ndani. Walisogea mpaka pale kwenye kile chumba na kuanza kufungua mlango ule. Mlango ulipofunguka walitoka panya wawili ambao walikuwa wakifukuzana na kufanya watu wale waweze kushtuka sana. Pumbavu, kumbe ni hawa washenzi, alisema mmoja wao na kurudisha mlango ule. Yani baada ya kuona wale panya wale wako wametoka pale chumbani, walijua kabisa kwamba wale ndio walikuwa wamedondosha chupa ile. Okay, sasa tunafanyaje Jonas? Sikia Saidi, toa taarifa kama siku zile, kisha tuondoke hapa, alisema Jonas na kuanza kutoka pale nje, kisha wenzake walianza kumfuata kwa nyuma. Kiukweli mpenzi msikilizaji, hali ya Salome ilikuwa mbaya sana pale alipokuwa amejificha, kwa sababu ni kweli yeye ndio alikuwa ameangusha chupa ile baada ya kuigusa kibahati mbaya. Hali yake ilikuwa imetulia sasa baada ya kusikia kwamba watu wale walikuwa wameondoka pale. Alitazama pale chumbani na kuona chupa nyingi sana za pombe, na aligundua kwamba kile kilikuwa ni chumba cha yule mzee yule baba yake na Amina, ambao kwa sasa wote walikuwa ni marehemu. Inatakiwa niondoke hapa haraka sana, alisema Salome na kuanza kunyanyuka pale alipokuwa amejificha. Basi Salome anatoka pale kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu bado alikuwa hana uhakika kama watu wale walikuwa wameshaondoka katika eneo lile ama bado walikuwa katika eneo lile. Alipotoka pale sebuleni, anazikuta maiti za Amina na baba yake.
Anapita pale kwa uchungu sana binti Salome na kufungua mlango ili aweze kutoka pale nje. Alipofika nje anaanza kutembea kwa tahadhari kubwa sana kuelekea upande mwingine, tofauti kabisa na ule upande ambao alikuwa amekuja mwanzoni. Lakini wakati Salome anazidi kutembea alishangaa kusikia sauti za vishindo vya watu vikimfuata kwa nyuma. Aliogopa sana na kuzidi kutembea kwa kasi huku mgongoni mwake akiwa amebeba mtoto wake. Alipita kona kadhaa na kuingia pori ambalo lilikuwa karibu yake. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, Salome aliweza kupata sehemu na kujificha. Aliona kwamba alikuwa akitembea itakuwa hatari zaidi. Sasa Salome alikuwa amejificha huku kiganja chake alikuwa amekiweka katika mdomo wa mtoto wake ili asiweze kupiga kelele yoyote ile. Alianza kusikia vishindo vikizidi kuja pale karibu yake. Atakuwa amekwenda wapi sasa huyo? Yaani atatoroka kiwepesi namna hii? Alilalamika mmoja wa watu wale ambao walikuwa wakimtafuta pale Salome, na jasho lilikuwa likimtoka sana. Sasa wakati Salome yeye alikuwa amejificha na alikuwa kwenye hatari kubwa sana. Kwa upande wa Padre Samsoni, Padre Samsoni yeye kama kawaida yake alikuwa ameshika simu yake na alikuwa akisubiri simu yake iweze kuita. Alionekana kama mtu mwenye kioro hivi baada ya ujumbe mfupi kuingia katika simu yake. Tumemuona na ndio tunamfuatilia muda huu. Ujumbe huo uliweza kusomeka katika simu ya Padre Samsoni. Okay, nami nakuja huko, alisema Padre Samsoni na kuanza kutoka nje. Hakuna mtu ambaye alikuwa akifahamu ni wapi Padre Samsoni alikuwa akielekea, na ukicheki muda huo ulikuwa ni usiku sana. Anawasha gari lake na kuondoka pale kwa kasi ya ajabu, na lengo lake lilikuwa ni kwenda huko alipokuwa amepata taarifa kwamba kuna mtu alikuwa akimtafuta alikuwa amepatikana. Alizidisha mwendo wake ili aweze kufika katika eneo la tukio. Sasa kwa upande wa Salome, yeye bado alikuwa amejificha na watu wale walizidi kumtafuta Salome, na sasa walikuwa wameshaondoka katika eneo lile kama dakika 5 tu ambazo zilizokuwa zimepita. Salome anajikuta akivuta pumzi ndefu sana baada ya watu wale kuondoka pale na kujikuta akianza kumfikiria binti Amina ambaye alikuwa amepoteza maisha yake muda mchache ambao ulikuwa umepita. Kuna muda Amina alikuwa akitaka kumueleza mtu ambaye alikuwa akimuhisi kwamba alikuwa amesababisha kifo cha Hereni, lakini kauli ile ilikuwa imesitishwa baada ya ujio wa baba yake pale na Amina. Alikuwa amesitishwa kuzungumza ni nani ambaye alikuwa akimuhisi. Pia Salome alikuwa akifikiria maneno ya Sister Mary kwamba chanzo cha matatizo yale ni yeye mwenyewe. Kiukweli alikuwa akijiuliza maswali mengi sana, kwa nini vifo vile viweze kutokea na mbona vilikuwa vinafuatana. Pia kauli ya Bi Malkia nayo ndio ilikuwa kabisa ikizidi kupita katika akili ya Salome, kwa sababu yale alikuwa ameyaongea ndio yalikuwa akitokea sasa. Salome alikuwa akifikiria mambo mengi sana, mpenzi msikilizaji, na kuamua liwalo na liwe tu, acha linalokuacha liwe tu. Aliamua sasa ni bora aweze kuelekea kituo cha polisi, kwa sababu alikuwa amechoka kabisa kuona vifo vikizidi kuongezeka. Lakini Salome alipokuwa amemwangalia mwanae, alihisi kitu baada ya kuona kwamba mtoto wake alikuwa amefanana sana na Padri Samsoni. Hapo ndipo alipokuwa ameanza kuhisi hatari. Alianza kuhisi kitu kwamba huenda Samsoni alikuwa ameshagundua kwamba yule alikuwa ni mwanae, japokuwa alikuwa hajamwambia chochote kile kwamba yule alikuwa ni mwanae. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, akili ya Salome ilikuwa ikifikiria sana na ilikuwa ikichanganya matukio yote ambayo yalikuwa yakitokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ina maana Samsoni ndio muuaji? Kwa nini kila ninayemwambia siri hii anapoteza maisha? Hapana, lazima nikaeleze ukweli tu, alisema Salome, na alikuwa anatoka pale alipokuwa amejificha. Maskini Salome alipokuwa akitoka pale alipokuwa amejificha, alijikuta mwanga ukimpiga usoni pale na kushindwa kuona vizuri mbele. Ule mwanga ulikuwa ukimuumiza sana binti Salome usoni mwake, na kushindwa kabisa kutambua watu wale. Ila kimoyomoyo Salome alikuwa akisali kwa sababu alijua fika kabisa kwamba pale ana ujanja wowote ule ili aweze kusalimika. Salome, naomba unisamehe sana. Masikio ya Salome nusura yaweze kuzibuka baada ya kusikia sauti ambayo alikuwa akijua vyema kabisa. Sauti ya kijana alikuwa chanzo cha yote alikuwa akimpata mpaka sasa hivi. Kiukweli Salome aliogopa sana na kujikuta akiita kwa hofu sana. Samson, aliita Salome, na alikuwa akitetemeka kwa hofu kubwa sana huku akifinya macho yake ili kupunguza ukali wa mwanga ule ambao alikuwa akiumiza macho yake. Nini kitaendelea sasa mpenzi msikilizaji? Huu sio mwisho wa simulizi yetu ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Hapana, bali huu ni mwisho wa sehemu ya 24. Tumebakiwa na sehemu moja ambayo ni sehemu ya 25 na ndio itakuwa mwisho kabisa wa simulizi yetu hii. Sasa wewe unahisi nini kitaendelea hapo? Samson sasa ameamua kujitokeza live kabisa kwa binti Salome na anasema kabisa kwamba nisamee Salome. Anataka kufanya nini sasa kijana Samsoni? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kuungana nami, mimi hapa mwandishi wako pamoja na msimuliaji wako Victor Dismas Manda katika sehemu inayofuata, sehemu ya mwisho na sehemu ya 25 na sehemu ya mwisho kabisa simulizi yetu Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Na vile vile mpenzi msikilizaji, kama bado haujasubscribe basi bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata simulizi zetu kwa wakati. Basi mimi nisiwe na la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipokuwa tumefika katika sehemu ya 24. Basi bye bye na siku njema, tukutane katika sehemu ya mwisho.